Tulimwage.
Hey yo, what's up out there? Hope you guys are doing very fine. Kama ilivyo ada kwetu kuendelea kukujuza zile historia za mastaa mbalimbali ambao wanafanya poa kabisa katika game mbalimbali. Na leo basi tuko na star ambaye amekuwa akifanya basi mziki wa taarabu kuendelea kujulikana zaidi, na si mwingine bali ni Mzee Yusufu, ambako anasema hivi: jina langu la umaarufu ni Mzee Yusufu, lakini jina langu ni Yusufu. Katika familia yetu tulizaliwa watano, lakini mmoja alifariki. Baba yangu ni kabila la Wandingo na mama yangu ni Msukuma. Baba yangu na mama yangu walishatangulia mbele za haki. Katika familia yetu mama yangu na baba yangu wote walikuwa waimbaji wazuri sana, japo baba yangu aliweza kuajiliwa serikalini akawa hawezi tena kuimba, ila mama yangu alikuwa mwimbaji mkubwa sana Zanzibar, alikuwa akifahamika kwa jina la Kumekucha. Kuna siku moja iliniuma sana, mama yangu alinituma nikamchukulie pesa na kuja kushangaa tuzo yake ya mwezi mzima, ambako leo siku hiyo hapo iliniuma sana. Nikamwambia mama yangu, mimi nimeanza kuimba, sitaki tena uimbe, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumtunza mama yangu pamoja na baba yangu. Mama yangu akaacha tangu siku hiyo kuweza kuimba, na ambako mimi nikawa ndio baba wa familia, na kwenye familia yetu mimi na dada yangu Khadija Yusufu ndio Mungu aliweza kutupatia kipaji cha kuimba. Na kwa mara ya kwanza niliandika nyimbo yangu ya taarabu ambayo ilikuwa ikiitwa Sina Kinyongo, na kipindi hicho nilikuwa mpiga kinanda tu. Ambako sasa baada ya ile nyimbo kwenda, nikakutana na mtoto wa Isa Matona ambaye alikuwa ni mwalimu wangu, akaniambia ni kwa nini nisianze kuimba, ambako hapo mimi nikapata wazo hilo, na kwa sababu nilikuwa nikiwaandikia nyimbo wasanii wa taarabu, na mimi nikasema nianze tu kuimba mwenyewe, nisiwape, nisianze sasa kuandikia watu tena. Nilifanya kazi kwenye bendi nyingi sana, nilikuwa najifunza sana, lakini kipindi hicho nilikuwa kama mpiga kinanda na gitaa. Kutoka kwenye bendi hizo nikakabidhiwa bendi niwe kama mkubwa bendi pale Zanzibar, na bendi hiyo ilikuwa ikiitwa Zanzibar Modern Taarabu. Na siku ya kwanza kufanya katika bendi ile na nyimbo ya kwanza kufanya katika bendi ile ilikuwa ni Kipendacho Roho Hula Nyama Mbichi. So tulifanya nyimbo nyingi sana. Mwisho siku niliamua kufungua bendi yangu mimi mwenyewe, ndio ilikuwa ikiitwa Jahazi Modern Taarabu, ambako Mungu alinisaidia. Tulifanya mziki wa taarabu uweze kubadilika sana. Niliweka masebeni ya kutosha na nilikuwa nikitia mahasira sana. Niliweka masebeni ya kutosha, na kilikuwa kinitia hasira sana ilikuwa ni yale majungu ya bendi ambazo nilizokuwa nimeweza kutoka. Nilikuwa nashindwa kuvumilia, nilikuwa na wajibu wao wakawa naumia zaidi, ambako mziki wa taarabu nilikuwa nafanya ninavyotaka, na ndio maana hata kuna misemo nilikuwa natumia ilikuwa ni mikubwa sana, kwa mfano ule msemo wa msumali na mingine mingi sana. Ambako sawa nikawa sasa naanza kumtoa kimziki msanii wangu alikuwa akiitwa Leila Rashid, ambako aliweza kupata umaarufu sana, wakawa wanamuita Malkia wa Taarabu, ambako watu wakasema kwamba hakuna malkia bila mfalme. Kwa hiyo hapo ndipo likaja hilo jina la Mzee Yusufu, Mfalme Yusuf, lakini mwanzoni walikuwa wakiniita Profesa. Kuna kitu kiliniuma sana nilivyoacha taarabu, maana niliweza kuacha kwa hasira na niliamua kurudi kwa Mungu, lakini niliacha bendi kwa hasira sana, ambako wala sikuwaambia waimbaji wangu. Niliacha mziki kwa ajili ya wake zangu, ambako kila moja alikuwa anavutia upande wake, kwa hiyo walikuwa wakinivuruga sana, ambako niliona kila bendi ilikuwa inataka kushindana na mimi, kwa hivyo niliamua kuacha, lakini niliweza kuacha. Lakini niliposema niache, mzee wangu pia nilimshirikisha, na Ruge alilalamika sana kwa nini basi nimeweza kuacha mziki wa taarabu. Nilipitia changamoto sana mke wangu mdogo nilipitia changamoto sana mke wangu mdogo ulipomkuta Nilipitia changamoto sana mke wangu mdogo ulipomkuta umauti, na alikuwa mjamzito wa kujifungua. Da, siku hiyo siwezi kusahau kabisa. Ni mara baada ya kufika akapelekwa kwenye chumba cha upasuaji, ambako sisi pamoja na ndugu zake tukawa tumeweza kukaa nje tukisubiri. Nikaona kimya sana mara tulikaa muda mwingi sana. Nikawafuata madokta nikawauliza, wakasema ulipata mtoto wa kiume ila bahati mbaya amefariki dunia, ambako niliumia sana. Nikamuuliza dokta, vipi mke wangu Chiku anaendeleaje? Wakasema kwamba yuko sawa, yuko salama. Lakini mara baada tu kutoka kule, mara baada tu ya dakika kadhaa, hali ya mke wangu ilikuwa mbaya sana, mpaka mwisho siku umauti wake ukaweza kumfikia, ambako niliweza kuwa naye. Mara baada tu kuacha muziki, nilikuwa na maisha ambayo wake zangu ndio walikuwa wakinipatia pesa, yani nikienda wananipa pesa ya mafuta ya magari, kwa sababu nilikuwa ni mtu maskini sana. Lakini mwisho wa siku nyumba yangu ilikuwa inapigwa mnada na vitu vyote vya ndani, maana pesa Ni nyingi sana, nilikuwa nadaiwa kama milioni 2 na sabini fulani hivi, ambako na hiyo ndio ilikuwa ni sababu yangu ya kufikiria kurudi tena katika mziki, kwa sababu nilikuwa sina jinsi, yani ambako maisha yalikuwa yanataka kuniadhiri. Kwa hiyo hiyo hapo ndio historia ya maisha yangu. Kama ambavyo tunafahamu bwana Mzee Yusuf amekuwa ni mwimbaji taarabu mzuri sana katika upande wa wanaume, ambako amekuwa akiendelea kufanya mziki wa taarabu uendelee kukua zaidi na zaidi. Tumeweza kuona ngoma zake nyingi sana ambazo ameendelea kuzifanya. Watu wengi sana wameendelea kuwa inspired kutokana tu na Mzee Yusuf kuendelea kufanya mziki wa taarabu. Kama ambavyo tunafahamu bwana, sanaa ya mziki ni kazi kama ambavyo zilivyo kazi nyingine. Watu wanasomesha watoto wao kupitia mziki wa taarabu, watu wanasomesha watoto wao kupitia mziki wa bongo flava na vitu kama hivyo. So Mzee Yusuf bana aliamua kuchagua kile kipaji chake ndio kama kiwe ajira kwake, ama ndio kiwe chanzo cha yeye kuweza kujipatia pesa, kuweza kuendelea kuilisha familia yake na vitu kama hivyo. So kama ambavyo ameweza kutuelezea ni kwamba mama yake na baba yake walikuwa ni waimbaji wazuri tu, kwamba hiyo uimbaji imekuwa ni kitu ambacho kimetoka tangu katika chimbuko, kwamba mama alikuwa anaimba na baba pia alikuwa na sauti ya uimbaji. So ndio maana basi imekuwa ni kitu cha kawaida kwao pamoja na dada yake kuendelea kufanya mziki wa taarabu na kuendelea kufanya vizuri kutokana tuna kwamba hiyo kuimba ama huo uimbaji ni asili kwao, kwamba tangu enzi wameendelea kuimba, kwamba asili yao ni kitu cha kuimba. So unaweza kabisa kuona kabisa katika upande wao wameweza kuchagua mziki ama taarabu kwamba ndio kiwe basi chanzo cha wao kuweza kujipatia pesa, chanzo cha wao kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kutengeneza majina, lakini at the same time chanzo cha wao kuendelea kutengeneza pesa. Kama ambavyo tunafahamu bwana, mtu ambapo unaendelea kujituma, hutaki kukatishwa tamaa, hutaki kusikiliza maneno ya mtu, na ndio maana basi mtu anaendelea kufanikiwa na kuendelea kujituma zaidi kadri siku ambavyo zinaendelea kwenda, kutokana tuna kwamba unafahamu kuna kitu ambacho kinakupelekea wewe uendelee kufanya hivyo, kwamba wewe una malengo yako, una familia iko nyuma inakutazama, lakini pia una mashabiki ambao umeanza kuwatengeneza ili waweze basi kukushabikia. So mwisho wa siku ambako unaweza kuacha mashabiki basi wanakuwa hawana lile chaguo ambalo watu wanaliita ni lile chaguo la kwanza, kwamba wameshakuzoea wewe, wanatamani kukusikia wewe, wanatamani kuendelea kusapoti kazi zako. Na kama ambavyo tunafahamu bwana, katika yale matamasha ambayo basi Mzee Yusuf ameendelea kuyafanya ama katika zile shows, tumeweza kuendelea kuona basi mashabiki wake wakiwa ni lukuki, wakiwa ni wengi sana, na kuonyesha ni jinsi gani basi alivyo mfalme katika upande wa taarabu. So wale watu ambao waliweza kumpatia jina la mfalme wa taarabu, kwamba waliweza kuchagua neno sahihi, waliweza kumchagua mtu sahihi kutokana na ule umahiri wake wa kuendelea kuimba vizuri, ule umahiri wake wa kuweza kuendelea kupangilia mistari ambayo imeweza kunyooka, mistari ambayo inaendana kabisa, na ndio maana basi watu wengi sana wameendelea kumsupport, lakini pia wameendelea kuonyesha msimamo ama mshikamano wa kuendelea, hata kama kipindi kile aliweza kuacha taarabu kwamba akastop, lakini mwisho wa siku aliweza kurudi akaendelea basi kuendelea kupata wale mashabiki zake ambao alikuwa nao kila siku. Mimi ni Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Muendelee kuwa kwanza kupata notification kutoka channel.